Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Stefano wa Yesu au Bishop Kamanda Stefano wa Yesu. Ninapenda kuendelea na mfululizo wa mambo ambayo Mungu alisema na mimi wakati nikiwa kwenye maombi ya masafa marefu ya kutafuta maelekezo kutoka kwa Mungu juu ya utumishi ambao amenipa. Leo nitazungumzia juu ya namna ambavyo Mungu anataka kanisa lake liitwe. Mara nyingi tumekuwa na desturi tukisema mimi nasali kanisa la FPTC, mimi ni Mtanzania Assemblies of God, ama mimi ni Calvary, ama mimi ni MAGT. Sikufahamu kwamba mambo haya ni machukizo kwa Mungu. Mambo haya ni machukizo kwa Mungu. Najua kwamba kuna namna ambavyo watumishi wengine walipata ufunuo kupitia haya madhehebu. Wengine wakawa wanasema kwamba hawawezi kusajili madhehebu yao. Wengine wakawa wanasema hivyo kwamba mimi siwezi kusajili dhehebu. Lakini mimi Mungu amezungumza na mimi kwa njia tofauti, ila alichosema na mimi ni kwamba mambo hayo, yani kuliita kanisa, kwa mfano kama mimi kanisa langu ni Calvary, Calvary Prayer Church, kanisa la maombi la Calvary. Mungu anachukizwa na hicho kitendo. Na anachukizwaje? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa Mungu anataka kanisa lake liitweje? Mungu anataka kanisa lake liitwe kanisa la Yesu Kristo la Kalvari. Yaani kinachotakiwa kutangulia ni mwenye kanisa. Kanisa la Yesu Kristo la Kalvari, au kanisa la Yesu la EAGT, au kanisa la vile ambavyo wewe mwenyewe unajijua. Na Mungu aliponikuwa amenionyesha hii picha, alionyesha namna ambavyo watu wengi maarufu na wenye madhehebu makubwa wataachwa, kwa sababu kule mbinguni hakuna nembo ya kanisa fulani. Kule mbinguni kuna nembo moja ya watakatifu walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kutakuwa na kanisa hili moja la Yesu Kristo. Sasa nikaona namna ambavyo watu wanagombana na wanagombania vyeo, madaraka, na wengine wanakaa kwenye makanisa ambayo hayana nguvu za Mungu kwa sababu tu aidha ni wazaliwa wa hapo na kadhalika. Lakini hawaangalii kwamba je, kwa hiyo kanisa ambayo wako wanamwabudu Mungu katika roho na kweli? Yaani mtu anaweza ukatoka hapa akaenda mahali Akakuta lile kanisa ambalo anaabudia halipo, anaamua kukaa nyumbani. Mimi tangu nimefika mahali fulani sijaona kanisa langu, sijaona kanisa la EAGT, sijaona kanisa la Calvary. Kwa hiyo anakaa nyumbani. Manake sasa lile sio kanisa la Yesu, lile ni kanisa la ile nembo. Na ndio maana wengi wamekuwa na viburi ya kwamba bwana, kanisa letu la Roman Catholic ni la zamani sana, ndio asisi ya makanisa yote, au kanisa letu la Waadventista wa Sabato au Anglikana au Pentekoste. Kumbe mambo hayo ni machukizo kwa Mungu. Na wengi wataingia motoni kwa sababu ya hizo nembo. Liite kanisa la Yesu Kristo la, ili tujue kwamba anayeabudiwa hapo na kutukuzwa ni Yesu. Au unaweza kukuta kanisa la mtume fulani, kanisa la fulani. Najua hapa naweza nikawa napingana kidogo na wanatheolojia, watu waliojawa na elimu, lakini tukirudi kwenye tafsiri halisi ya kanisa ni nini? Kanisa ni kusanyiko la watu, ni kusanyiko la watu. Sasa ni kusanyiko la watu wanaofanya nini? Maana leo yako makanisa ambao ni kanisa ambao ni kusanyiko la watu, lakini hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanaweza wakaona kama vile wanamwabudu Mungu, lakini kumbe hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, wanafanya machukizo. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Mimi bwana, mimi ni Mkalvari, mimi ni MTAG bwana. Mimi ni MTAG. Mimi dhehebu langu ni. Yaani mara nyingine hata tunashindwa na saa nyingine hata na dola na serikali. Wakifika pale wanakuambia wewe dini gani? Muislamu. Wewe dini gani? Mkristo. Haya, shika Biblia. Shika Biblia kwa sababu ni Mkristo. Unashika Biblia unaanza kuapishwa Kikristo. Hakunaga mtu anafika pale anasema unaweza wewe dini gani? Aseme mimi Mluteri au mimi nani sijui mnani hapa. Anasema mimi ni Mkristo. Tunashindwa na hapo. Lakini leo watu wameshikilia madhehebu, na ndio maana unakuta watu wengine wanapigana kwa kulitetea dhehebu fulani bila kumtetea yeye ambaye ndiye mwenye kanisa. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo pointi yangu ni hii, sina maelezo mengi katika hili, ila pointi yangu ni kwamba Mungu anataka kanisa lake liitwe kanisa la Yesu Kristo la dash dash. Kanisa la Yesu Kristo la dash. Ni kitu kidogo tu ambacho unaweza ukafikiri, lakini kina maana kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nizungumze na nyinyi watu wa mliokoka ambao mnasema mnamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nyinyi sasa ndio ambao mnatakiwa muangalie sana hichi ninachokisema, kwa sababu nje ya hapo makanisa yenu yatageuka kuwa makanisa ya mikusanyiko ya wachawi, wazinzi, washirikina mbalimbali. Hata unapokuwa unaomba Unasema Mungu, kanisa ni lako Yesu, likumbuke kanisa lako. Na mimi nilikuwa na kawaida sana, napenda sana kusifu dini yangu. Sasa nilikuwa napenda kanisa la Calvary. Mungu likumbuke kanisa letu la Calvary. Mungu kumbuka, Mungu kumbuka. Kumbe Mungu anachukizwa na hicho kitu. Nilikuwa sijui. Kumbe Mungu anataka useme, Mungu kumbuka kanisa lako, kumbuka kanisa lako, kanisa la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, alilolifia pale msalabani, kanisa lako e Yesu la Calvary. Anataka umtangulize. Ukitanguliza kitu kingine tofauti na hicho, basi unakuta Mungu anawaacha. Ndio hapo mnakuta kwamba mambo magumu yanatokea, na matokeo yake kanisa la Mungu linakuwa linadharauliwa, halina utisho mbele za Mungu. Kwa hiyo hata wale ambao unakuta kwamba wanasema hawasajili, hawataki usajili, kwa upande wao, kwa upande fulani wa kwao wako sahihi, naona tu ni ufunuo aliopata, lakini mimi kitu ambacho Mungu alinielekeza ni kwamba nisiliite kanisa la Calvary, niliite kanisa la Yesu Kristo la Calvary, yaani nimtangulize yeye. Ni kama vile kitu cha kipuuzi puuzi hivi, lakini acheni Mungu aitwe Mungu. Mungu ni Mungu tu. Mimi nimeipokea na nimeanza kuifanyia kazi. Sijui wewe rafiki yangu utaendelea kushika udini wako, dhehebu lako ama vipi? Nimesema nitakuwa na kumegea kidogo kidogo yale ambao niliyapata wakati nikiwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba ya masafa marefu. Nitakuwa na mega kidogo kidogo, naendelea kunifuatilia. Na ngoja niangalie kitu ambacho nitaweza kukieleza kwa kina kwa season inayofuata. Ili tuweze kwenda sawa sawa. Nitazungumza juu ya wale waumini ambao unakuta wanatangatanga, ambao hawana baba mmoja wa kiroho, wana mababa wengi wa kiroho. Haya mambo ni ya kawaida, nafikiri yamezungumzwa sana na watumishi mbalimbali waliokuwa na roho, na hata mara nyingi kwenye mafundisho yangu nilikuwa nagusia gusia, lakini nitakueleza zaidi kile ambacho Mungu alinifunulia ili uweze kukaa vizuri. Mungu akubariki. Asante kwa kutazama channel ya Bishop Kamanda Stefano.